Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na leo hii tunayazungumzia mambo ambayo Rigathi Gachagua hapo jana ameweza kukumbusha masuala ya Johana Ng'eno ambaye alikuwa mbunge maeneo ya Dikirr, Emurua Dikirr, ambaye aliweza kuaga kutokana na ajali ya ndege. Na Riggy G aliweza kupiga simu na akapigia mamake mzazi na akamwambia hivi karibuni atakuja kumsalimia, na kiini kikubwa ni Rigathi anasema kwamba atamwambia mtoto wake aliaga kivipi, labda alimalizwa ama inakuwaje. Leo tunaye Bishop Israel, labda aliyazungumzia hayo hapo wakati ambapo Ng'eno aliweza kupoteza maisha yake, na leo hii tunaye hapa naye atuambie ambayo aliyazungumza na haya Rigathi Gachagua anayazungumza, mbona yanaambatana kipi ama ni yepi fiche hapa? Karibu sana Bishop.
Asante sana wewe unanitazama kutoka popote ulimwenguni na kusalimu katika jina la Yesu. Na hakika tunaangalia kwamba katika nchi ya Kenya, ukienda kinyume na serikali unahatarisha maisha yako. Naona kwamba mtu ambaye ni Ng'eno, mambo aliyekuwa anaongea alikuwa anaongea kinyume na serikali. Na Ng'eno alikuwa anaongea ukweli kuhusu sehemu yake kwamba alikuwa ananyang'anywa mashamba, na yule alikuwa ananyang'anya mashamba ni mtu tu the same same person ambayo wanasema ni mtu wa nyumbani. Amewanyang'anya mashamba kule, wamewatelekeza kwamba watu wamefukuzwa kwenye mashamba, watu mashamba yamechukuliwa na wanawacha wakiwa hoi hai, kama sehemu kama jamii ya Kipsigis. Na tunaona kwamba jamii ya Kipsigis imetelekezwa kuanzia kwa kitambo sana, na tunapoangalia katika sehemu ya Kipsigis hawana barabara hata ya kupeleka mazao yao sokoni. Sehemu ambazo wanazopita barabara zimeporomoka kabisa, hata gari ya kawaida kuwa nayo hata kuingia nayo huko hivyo, unakuta kwamba tu ni neema ya Mungu tu ifike kule. Labda unahitaji tu gari kama hizi Land Rovers ndio zifike kule sehemu ile, na unaangalia kwamba sehemu hii kiongo mtawala wa Kenya ni mtawala ambaye ni wa jamii ya nini, jamii ya Kalenjin. Na tukasema ya kwamba kitu kwa ya kwanza ibada huanzia nyumbani. Huwezi enda kanisani na ufanye ibada nzuri huko na ile nyumbani ibada ya nyumbani imeharibika. Ibada inaanzia nyumbani. Naona kwamba nani Kibaki alipokuwa rais, kitu cha muhimu sana alifanyia watu wa kutoka nyumbani, aliwatengenezea kitu inaitwa Thika Super Highway. Na umeona kwamba Thika Super Highway ile miaka Kibaki alitengeneza mpaka sasa bado ingali fahamu, mpaka sasa bado inawasaidia. Kwa hivyo ni atakumbukwa kwamba aliwatengenezea barabara Thika Highway ya kuenda nyumbani na hata ya kupeleka mazao yao katika soko. Lakini tunaona kwamba sehemu zile zimetelekezwa sana, na mtu anayeitwa Ng'eno alijaribu sana kutetea watu wa kule, na alipogeuka kutetea aligeuka kuwa adui wa serikali. Na once umegeuka kuwa adui wa serikali, unajua kwamba hata wewe unahatarisha maisha yako. So Ng'eno kilichommaliza ni kugeuka kuzungumza ukweli, na ule ukweli uligharimu hata maisha yake. So na tunapoona Riggy G, watu wanapomjua Riggy G ni nani, Riggy G amekuwa kwenye serikali. Riggy G anajua siri zote za serikali. Riggy G hakuna mahali ambapo hajui. Na Riggy G alipokuwa anasema anaweka mitego kila mahali, ile mitego imewanasa watu wengi sana. Na anapozungumza wanajuanga anazungumza nini nini. Kwa hivyo chochote ambacho Riggy G huwa anazungumza, hazungumzangi tu kwa sababu ya kuzungumza. Anazungumza kwa sababu ako na ushahidi wa kile kitu ambacho anasema. Kwa hivyo ni kweli kwamba watarajie ukweli kutoka kwa Riggy G. Kile kilichofanyika kwa Ng'eno, watarajie ukweli kutoka kwa Riggy G, kwa sababu Riggy G atazungumza ukweli wa yote yaliyofanyika kuhusiana na kifo cha Ng'eno.
Mamake mzazi baada ya kupigiwa simu ambayo alipigiwa na WhatsApp na pia akaweza kufungua kamera akamwona Riggy G akizungumza naye, alimkaribisha sana pale nyumbani. Lakini tunakumbuka kwamba mke wa Ng'eno wakati ambapo alikuwa anapigia kampeni Dolarin ambaye sasa amechukua kiti cha mbunge huyo ambaye aliweza kuaga dunia, alisema kwamba hatuwezi tukakubali Rigathi Gachagua alitangaza kifo cha bwanangu hata familia kabla ikaweza kujua. Sasa hivi mamake mzazi amemkaribisha kule nyumbani.
Unapoangalia mtu ambaye anaitwa mke wa Ng'eno, unapoelewa wanawake, mwanamke huwa anakupenda wakati ambapo kuna kitu unalete katika maisha yake. Lakini ukiondoka maishani mwa mwanamke, mwanamke huyo huwa anakuona wewe hauna maana tena, anakuona wewe ni takataka na haufai tena. Na unapoangalia mwanamke atazungumza yale kwa sababu yule mwanamke aliahidiwa kazi, yule mwanamke akaahidiwa mpaka ndoa, yule mwanamke akaahidiwa hata mambo mengi sana. Kuna watu katika serikali wamwahidi, wewe mimi nitakuchukua ukuwe mke wangu, nitakuchukua wewe unanunua na kusaidia, nitakuchukua nikufanyie hivi. Hata naamini kwamba alinunuliwa mpaka hata gari. So yule mwanamke hawezi prevent mume wake hata kidogo, hawezi prevent jamii yake hata kidogo, kwa sababu wanawake wengi anapotoka katika ile jamii huanga anatoa siri zote za hiyo jamii kinyume na maadui. So mtu ambaye anaitwa mke wa Ng'eno amegeuka kuwa adui wa Kipsigis, na yeye ndiye anatoa siri za Kipsigis kule, na yeye ndiye anaonyesha ubaya wa Kipsigis kule, na yeye ndio anakaribisha maadui katika eneo la Kipsigis, na yeye amegeuka kama msaliti wa Kipsigis. So tunapozungumzia habari ya mwanamke, wanawake wengi anapoondoka mahali ama mume wake anapokufa, yeye huwa anageuka na anatoa siri zote, kwa sababu yule mwanamke anaona future yake haiko pale, anaanza kuona future yake ikiwa kwa mwanaume mwingine. Na kwa sababu alipotoka pale, yeye alipoahidiwa ndoa, ilibidi sasa yeye akubali, kwa sababu yeye aliona kwamba future yake katika hiyo boma imeisha, na akakubali kwamba sasa juu ameahidiwa ndoa na mambo mazuri, basi akawa msaliti na wakuzungumza maovu kinyume na ile jamii, na hakuna wakati mwanamke atakuja kusupport hiyo jamii hata siku moja.
Kwa hiyo wafikiria kwa nini Rigathi Gachagua kwa wakati huu anapata intelligence kubwa sana ambayo hata serikali haijui inatoa wapi? Ni kumaanisha kwamba wakati huu ambao wako katika serikali pia hawaamini serikali yenyewe.
Kuna watu ambao wako katika serikali kwa sababu wako kwa kazi, lakini hata wenyewe hawataki kusikia hiyo serikali, hata wenyewe hawapendi hiyo serikali, kwa sababu jambo la kwanza, maovu yote yaliyokuwa yanapangwa Riggy G alipokea, na wale ambao walikuwa wanapanga yote walishikwa na wakawekwa ndani, na hata nani alipata majina yao, Riggy G akapata majina yao ni fulani na fulani na fulani, lakini usiku wa manane waliweza kutolewa katika geza waweza kutolewa kwenye kizuizi na wakatekeleza yale ambao waliofanya, kwa sababu ni kupangwa, yalikuwa yamepangwa. So Riggy G hakuna kitu ambacho hajui katika serikali, na katika serikali hii kuna namba kubwa ya watu ambao hawapendi serikali. Kuna namba kubwa ya watu ambao wanatoa siri zote za serikali, na mimi najua hata ikifika 2027 yote atakayokuwa imepangwa tayari yatakuwa yamejulikana. So kuna kitu moja ambacho mimi nazungumza tu na mimi natoa tu maoni yangu, natoa maoni yangu tu katika serikali ilipo sasa. Nafikiria kwamba mambo, ukitenda mema utalipwa na mema, ukitenda mabaya utalipwa na mabaya. Kwa hivyo mambo ambayo serikali inapanda kwa sasa, nafikiri si mambo mazuri. Nafikiri ni mambo ambayo watakayovuna 2027, kwa sababu ni maovu ya ambayo wamekuwa kipangwa, na yale maovu watayavuna 2027. Maandiko yanasema tenda wema nenda zako, usitake kusifiwa na watu. Lakini tumeona sasa mambo yanayopangwa sasa ni mambo ambayo ni maovu kinyume na Wakenya. So mimi nauliza hivi, iwapo tumechagua rais, tumemchagua akuwe rais wa kila mtu, si wa kabila moja, akuwe rais wa kila mtu. Lakini naona sasa amegeukia, amekuwa rais wa kabila moja peke yake. Na iwapo rais utakuwa rais wa kabila moja na bado unataka kuchaguliwa na watu, unaona kabisa hiyo itawezekana? Haitawezekana hata kidogo, kwa sababu sasa nafikiri utawala wa rais umeingiwa na doa, na sasa nafaa amrudie Mungu, amrudie Mungu na mwambie Mungu, mimi nataka kurudi katika njia kuu, na Mungu wetu amejawa rehema. Nafasi hii nafikiri rais wamepatiwa arudie Mungu, na akimrudia Mungu, Mungu wetu ni wa rehema. Lakini nasema kwamba mtu avuna apandacho mtu ndicho avunacho.
Labda tukikamilisha, kuna wale ambao wangependa kuzungumza na wewe.
Ule ungependa kuzungumza na mimi, labda kuna mambo ambayo unapitia katika maisha yako, unahitaji msaada wa Mungu. Nawaambiaga ya kwamba Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, Mungu aliyenipatia nafasi nyingine ya kuishi tena ni Mungu wa rehema. So wewe unapitia mambo hapo katika maisha yako, unahitaji rehema za Mungu katika maisha yako, na unahitaji kwamba ushauri na maombi. Piga nambari hiyo yangu ya simu, tutaomba na wewe na Mungu atatenda. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.